Ni moja kati ya vijana wazalendo wanaotokea katika mkoa wa Katavi. Raphael ametutaarifu juu ya safari yao ambao wanatakiwa ianze rasmi leo kuelekea Dar es Salaam, na akifika Dar atakutana na wenzie kwa ajili ya matembezi ya kumwenzi baba wa taifa, ambapo wataanza safari yao tarehe 1 na kufika Musoma tarehe 14. Kwa sisi kama mkoa hatuwezi kukaa kimya. Tunapowapata vijana wazalendo kama hawa, ni wajibu wetu kuwatia moyo na kuwaonyesha kwamba kitu wanachofanya ni kitu kizuri ambacho sisi kama mkoa tunakitambua na tunatambua juhudi hizi wanazozifanya za kumwenzi baba wa taifa. Kama sisi kama Wanakatavi tuko nyuma yako, tunakusapoti kwa 100% na ukatutangaze pia huko unakokwenda, kwa sababu bado Katavi kuna vitu vizuri. Sisi tunatangaza utalii wetu huku, tuna mbuga za wanyama zipo, tuna wanyama wazuri. Kwa hiyo unapozunguka, unapokuwa unatembea, unapokuwa unautangaza mkoa pamoja na kutangaza zile shughuli ambazo Mwalimu Nyerere alikuwa akizifanya, ujue tuko pamoja na wewe, hauko peke yako. Raphael, na kukabidhi picha hii ya Mwalimu Nyerere. Unapoanza safari yako, zunguka nayo ikiwa inakukumbusha mambo mazuri ambayo Mwalimu Nyerere aliyafanya wakati analitumikia taifa letu. Lakini wakati huo mkifanya shughuli mbalimbali ili kutimiza ile azma ambayo mnayo ya kuonyesha jinsi gani ambavyo Mwalimu Nyerere alikuwa mzalendo, alikuwa akilitumikia taifa. Kwa hiyo picha hii iwe ni kumbukumbu na mtembee nayo tangu mnavyoanza safari hata hatima mtakapokuwa mmefikia ile tarehe 14 pale Musoma, iwe inawakumbusha kwamba zoezi mnalolifanya ni kwa ajili ya kumbukumbu ya huyu mtu muhimu na shujaa wa taifa letu.
Leo nina furaha sana nikiwa ndani ya mkoa wa Katavi, lakini makao makuu ya mkoa wa Katavi, kwa mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Hoza Mrindoko, nikikabidhiwa bendera ya taifa kwa ajili ya kutangaza mkoa wa Katavi, lakini kupeperusha daima bendera ya nchi yetu ya Tanzania. Lakini lengo kuu la kufanya haya yote ni kuondoka leo hii mkoa wa Katavi na kuelekea Dar es Salaam kwenda kuungana na wenzetu kwa ajili ya matembezi ya kumwenzi baba wa taifa kwa vitendo, ambao msafara huo utaanza tarehe 1 mwezi wa 10 na kuhitimisha tarehe 14 mwezi wa 10 Mwitongo mkoani Mara. Lakini katika matembezi haya tutakuwa na shughuli za kizalendo ambayo ni shughuli za kijamii kama za upandaji wa miti. Tutapanda miti zaidi ya miti 400, lakini pia tutakuwa na ugawaji wa madawati zaidi ya madawati 300, lakini pia tutakuwa na ugawaji wa vifaa tiba kwenye hospitali mbalimbali hususani Butiama. Lakini jambo lingine ni kujaribu kuwahasa vijana waachane na matendo maovu, badala yake wafanye vitu vya msingi ambavyo vinaweza vikawaingizia kipato na kuzidi kulisukuma gurudumu la nchi hii. Nchi yetu ni nchi yenye amani. Tumezaliwa, tumekuwa, tumeizoea amani. Tunaomba amani ya nchi hii iweze kuendelea. Hatuna sehemu pengine pa kwenda isipokuwa Tanzania, na Tanzania itajengwa na Watanzania wenyewe. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko, ni mama shupavu, anafanya kazi kwa uweredi mkubwa, na niwapongeze jopo lote mnaloliona hapa, wanampa ushirikiano mkubwa na uhakika huo, maana uhakika ninaona kwenye vitendo. Mkoa wetu wa Katavi ulivyokuwa na sasa hivi unafanana kama Toronto, unasema sasa hivi niko Katavi.